Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Papa Askofu na Wakristo wote wa Moiben, tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Duncan Maina Mathenge, mbunge wa Nyeri mjini, na nimekuja leo kwanza kupata baraka kutoka kwako Papa Askofu. Ya pili, nimekuja kwa sababu sisi watu wa kule Nyeri na pia jamii inaitwa Gikuyu, Embu na Meru. Sisi rais chagua kwa hiari na kwa imani, na imani yetu rais haijashuka. Tunaamini ya kwamba hii safari na hii serikali tuliunda pamoja, tutatembea pamoja mpaka mwisho. Na Mheshimiwa Kaluma, karibu. Hata sisi hatutoki, tunakaa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kidogo tumekuwa na siasa kidogo ya mtu wetu. Sisi tunaamini siasa ya watu wetu. Na rais, tunafikiria tukiangalia kwa sasa umepata ile formula ya kutuweka pamoja kama nchi ya Kenya, karibu vile tulikuwa wakati tulianza tulipopata independence. Tuko nyuma yako, tunaamini na tunakuombea ya kwamba Mungu akuongezee wema wake, akuongezee hekima, akuongezee neema na mwisho kabisa akuongezee rehema yake, ndio tuongoze kwa njia inayofaa. Asanteni, mnanipa salamu nirudishe Nyeri. Asanteni, Mungu awabariki.
Baba wetu Askofu, Askofu Lelei na viongozi wa kanisa tulio nao siku ya leo, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, my fellow members of Parliament and colleagues, na sisi Wakristo wote wa Moiben. God is good and all the time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Kawanjiku, mbunge wa Kiambaa kutoka kule Kiambu County, na tumeleta salamu za kutoka Kiambu. Mumezipokea? Asanteni sana. Your Excellency na Baba Askofu, tuwashukuru sana kwa sababu ya mahubiri ambayo umetuhubiria siku ya leo, na hatuwezi sahau ya kwamba kanisa mlitushikilia sana sana wakati tulipokuwa tunafanya kampeni, na tuwahakikishie hatujasahau na hatujatoka nje ya mienendo ya kanisa. Bado sisi ni Wakristo na tutazidi kutuombea, mzidi kutushikilia, maana hilo ni jukumu ambalo mmepewa na Mungu katika Biblia. Ya mwisho, Your Excellency, niseme ya kwamba sisi kama watu wa kule kwetu Kiambu na kule kwingine hatukusurutishwa na mtu kukupigia kura na kukusupport. Na kama vile Duncan amesema, Your Excellency, kama Kaluma ako kwa serikali, tunaweza kuwa watu wa aina gani sisi tutoke kwa serikali turudi kwa msitu? Hatuwezi kubali kurudi kwa msitu, tuko kwa serikali na tutakuombea Mungu azidi kukusaidia ndio ende ukishikiliana na kushirikia, kusupport na kuunganisha nchi yetu ya taifa letu ya Kenya. Lakini nimeambia Kaluma venye nimeona ile mbio amekimbia, lazima tutaweka broko kidogo, lakini karibu katika taifa. Asante.
Thank you, sir. Thank you very much, Your Excellency. And we are praying for you, and we will be with you as you unite the country. Thank you very much.
Thank you very much. Ilibidi niwapee nafasi kwa sababu walisema wao ni broad based na wamekuja na chairman. So Your Excellency, nikimalizia ningependa kukushukuru tena kwa sababu umechukua nafasi yako ukaja tuka shiriki ibada pamoja leo katika Moiben. Your Excellency, vile viongozi wenzangu wamesema, Ulitupa subsidized fertilizer, wakulima wakapanda kwa bidii, Mungu akatusaidia, mvua ikakuja kwa vishindo, wakulima wakapata mazao. Sasa bei ya mahindi ndio iko na shida. Macartels wanatembea sawasawa na malori wakizunguka wakitaka kutapeli wakulima. Your Excellency, tungeomba cereal ikuwe facilitated